Yale mambo ya masomo mwanangu msimuone, ila somo yake mimi ninamuona na somo yake ninazungumza naye. Na leo mimi nataka nizungumze na wanawake wenzangu, wanawake ambao Mwenyezi Mungu kawajalia ndoa, wanawake ambao Mwenyezi Mungu kawajalia kuwa na mwenza wako. Hivi nikuulize swali moja, huwa unamuombea wewe mwenzio? Yaani ushasema kwamba bwana, mimi hapa asubuhi naamka nimuombee mume wangu. Hivi unamuombea kweli? Au ndio wewe unachokijua wewe tu lawama, ndugu yangu, kudai nani kodi ya meza, kudai pesa tu za nguo za sikukuu, kudai pesa ya matumizi ya watoto, ndicho unachokijua wewe. Huwa unamuombea mumeo? Mwanamke huwa unamuombea? Na unajua ni vitu gani ambavyo unatakiwa kumuombea mume wako? Au tu umebaki kulalama kila siku tu, unapeleka kesi nyumbani kwenu, unapeleka kesi ukweni, mume atulii, mume simuelewi, mitihani, mimi ndoa hii ishanishinda, ninataka niondoke nirudi kwetu. Aka, kwani wao ulivyoambiwa kwamba unapokwenda kuolewa kule ama ulivyokuwa unaitaka ndoa ulizania nini? Ili ni jukumu lako na ni wajibu wako kumuombea mumeo. Sasa leo nitakupa machache kama ulikuwa ujui ama utambui vitu gani ambavyo unatakiwa umuombee mumeo. Kwanza kabisa, unatakiwa umuombee mumeo kuwa kiongozi mzuri wa kiimani. Sasa unapomuombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, mimi naomba mume wangu awe ni kiongozi mzuri katika imani. Anapokuwa kiongozi mzuri katika imani, pasi na shaka atakuwa anawaongoza katika kuyafanya yale mazuri na kuyatenda yaliyo mema kulingana na imani yenu inavyowaelekeza. Na atakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu anapotaka kuyatenda mambo yasiyokwenda. Anapotaka hata kupotea njia, tayari wao ushamuombea kwa Mwenyezi Mungu kwa ule uongozi wake wa kiimani katika familia yake, tayari anaona kwa imani yangu hili jambo sio, na kwa nafasi yangu mimi nikiwa kiongozi wa kiimani katika familia yangu hainipasi kuyatenda haya, inanibidi mimi ndio niwe mfano bora kwa mke wangu pamoja na watoto wangu. Lakini wewe mke, tukikuuliza lini ulithubutu ama lini ulijaribu ukasema mie leo namuombea mume wangu awe kiongozi bora wa kiimani katika familia? Kwa sababu tunapokizungumzia kichwa, unajua hiki kichwa ndo kimebeba mzigo wote. Maana ukikikata kichwa kiwiliwili hakina kazi yake tena. Sasa je, kama kichwa hakiko vizuri kiimani, kwa sababu kiongozi wa kiimani ina maana atampenda, kama ni mtume atampenda, kama ni Yesu Kristo atampenda. Kwa hiyo na mke wake vivyo hivyo anavyompenda mtume atampenda mkewe vivyo hivyo. Atampenda mkewe kama anapenda, atapenda watoto wake kama vile anavyompenda Yesu Kristo. Lakini sasa wewe mwenzangu upo upo tu kagendaeka, humuombei mumeo, uelewi basi kwa sababu yeye basi ndio mume ameshakuwa kichwa kigumu, mama hasikii mambo ya kusema. Lakini lini umethubutu kupiga goti lako ukasema, Mungu, mimi nakuja mbele zako, naomba mume wangu mfanye awe kiongozi mzuri katika masuala ya kiimani kwenye hii familia yetu? Niamini mimi, ukianza leo matokeo utayaona. Lakini nyinyi mmekaa tu, lini muombee mume wako? Na ukimuombea Mwenyezi Mungu anajibu, utamuona tu mwenyewe anaanza kunyooka na kaa kwenye mstari. Sasa kitu kingine ambacho unatakiwa uombe kwa ajili ya mumeo, embu omba mume wako awe na upendo kwa watoto. Jamani, baadhi ya wanaume hawapendi watoto. Baadhi ya wanaume hawapendi watoto. Yeye kwake mke tu. Sasa wewe huyo mke, wakati unasababisha ujauzito ulikuwa hujui kama watakuja watoto. Yaani kuna wakina baba wamekaa tu istizai istizai, tafran time tu kwenye mambo ya watoto wao. Hawapendi kabisa watoto. Sasa hili ni jukumu lako wewe mke kumuombea mumeo awe na upendo kwa watoto wake. Ajue kwamba yeye ni baba na baba nafasi yake ni ipi, wajibu wake ni nini. Yeye ndiye mwenye jukumu la kuwatunza na kuwalea wale watoto. Na ndio maana sasa hivi mama ukikaa mashtaka kila uchao, wanawake wanalalamika, wanaume hawawajibiki kwenye yale nafasi zao, kwenye vile vitu ambavyo wanatakiwa wavifanye. Kwa sababu baba mwenye upendo kwa mtoto wake hakumbushi kumnunulia nguo, hakumbushi kulipa ada, akumbushwi kuleta chakula nyumbani kwa ajili ya watoto wake. Lakini kwa sababu hana upendo kwa watoto wake, basi utaona kila siku unafanya kumkumbusha. Sasa ni wajibu wako. Pengine huyo bwana kakengeuka, Pengine keshapulizwa huko, asipende watoto wake. Sasa na wewe hujui, hauchezi na nyakati, hauendi kumshtakia Mwenyezi Mungu, na wewe unamsonta tu kwa mijineno, unakwenda kumsema vibaya kwa ndugu zako, unakwenda kumwekea vikao, ndio kwanza unazidi kumroga na wewe kama alivyorogwa huko kwa wengine. Unatakiwa umuombee mumeo kupenda watoto wake. Maana saa nyingine unakuta huko ameshakunywa uji wenye mizizi, anaambiwa amezungumziwa maneno. Huyu bwana asipende watoto wake, nakwambia, hapende watoto wa wengine tu. Wewe umeona wapi? Na wewe mwanamke umekaa tu kizembezembe, nakwambia huyu mwanamume, ai mimi hata sijapata mwenzangu. Mwanaume kitu gani? Matatizo matupu. Mwanamume nakwambia mambo ya chakula hapa kuhudumia watoto wake unamkumbusha kila siku. Kwani hajui kama yeye baba anatakiwa? Huo muda unaotoa lawama na kumsema vibaya huyo mumeo, hebu muombee kwanza. Mwenyezi Mungu amjaze upendo juu ya watoto wake. Maana akiwapenda hatakubali kuona akikaa njaa hao. Hatakubali kuona wakitembea makalio wazi, nguo zimetoboka makalioni. Sasa wewe unafanya nini? Ndio unalalama tu unamsema vibaya. Hebu acha ubabai. Kuwa mke sio mchezo bwana. Sijui unanielewa. Nakwambia kitu kingine ambacho unatakiwa umuombee mumeo. Muombee mume wako afya yake ya mwili na akili. Maana kuna wakati mwingine wewe unakuta unapambana, we unasema vya kusema, unasononeka mpaka unapata maradhi, kumbe mumeo afya ya mwili haiko sawa ama afya ya akili haiko sawa. Anapita wapi kazini, anakutana na mangapi? Afya ya akili ikivurugika, yani hii akili ikivurugika, wewe unadhani mtu atakuwa vizuri kwa nyumbani? Mambo yatakwenda? Hata kazi atashindwa kuzifanya vizuri. Sasa lini umekaa hata kusema yeye Mwenyezi Mungu muepushe na maradhi mume wangu, awe mtu mwenye afya njema. Kila siku apate kwenda kazini vizuri, arejee vizuri, na akili yake pia uipe utulivu. Akili yake isipate msongamano wote wa mambo. Anapoyafanya mambo ayafanye kwa utulivu na utuo. Lakini wewe lini tukikuuliza umemwombea mumeo kitu kama hicho? Lini umemwombea mumeo? Mwenyezi Mungu amjalie afya iliyo njema ya mwili pamoja na akili. Kwa sababu kila siku, na tulitoka tu kuzungumza juma lililopita kuhusiana na masuala ya afya ya akili. Kuna watu wanapata upweke, kuna watu wanapata msongo, Kuna watu wanapata sonona. Kwa sababu gani? Afya ya akili haiko vizuri. Sasa wewe lini uliwahi kumwombea mumeo afya yake ya akili ikae sawa? Huyu bwana asipate sonona. Maana wewe niambie, mumeo akiwa na sonona hapo mambo ndani yanakwenda? Haya kwendi ndugu yangu, usione kwa sababu sasa hivi mzima uko na kila kitu kiko shwari, hakuna. Lakini ukawa unamuombea afya yake ya mwili iwe vizuri, huyu mtu asipate maradhi, afya yake ya akili nayo ikawa vizuri, utaniambia mimi hakuna uchawi wala ndumba, nakwambia ndugu yangu. Hata anayekurogea mumeo mwenyewe tu unashangaa tu uchawi wenyewe tu unayeyuka, kwa sababu yule amezungukwa na maombi yako na Mungu anamlinda kulingana na sala zako. Sasa wewe upo tu, umuombei asubuhi, umuombei mchana, umuombei jioni, umuombei usiku. Usiku wa manane unalala, Wachawi wanashughulika naye. Haya vipi ndugu? Sikiliza sasa kitu kingine cha kumuombea. Hivi lini nikuulize, wewe ulishakumwombea mumeo apate mafanikio? Au ndo wale unaombea afe basi hicho kijijumba chenyewe cha vyumba viwili vitatu, unaona mwenzangu afe tu, mwenzangu hii nyumba nikalie mimi. Lini umemwombea mumeo mafanikio? Ulishawahi kukaa ama kupiga goti kusema Mwenyezi Mungu, mume wangu mimi pengine anafanya kazi labda za sokoni huko, umjalie ile kazi safari pale kwenye genge lake labda wanaleta gunia mbili za viazi, lakini ifikapo mwezi wa ngapi awe mtaji wake ukakue, biashara ikawe kubwa, kipato kikaongezeke. Lini umemwombea mume wako akapata mafanikio? Lini? Jamani, unapokuwa mke hivyo ni vitu pia vya kufanya. Unatakiwa umuombee mumeo apate mafanikio. Akifanikiwa yeye, na wewe mke umefanikiwa, watoto wako wamefanikiwa, familia yako imefanikiwa, mambo yanakwenda vizuri, amdhaliliki, hampati dhiki. Lakini wanawake hawaombei waume zao wapate mafanikio, ndio kwanza wanawaombea dhiki. Tena hili nakwambia sasa hivi mpaka sasa hivi hadijarudi, nakwambia sijui liko kwa jana mke wake, na Mwenyezi Mungu amlani akamvunja hata mguu. Haya, akavunjika mguu kala kitandani kesho. Wewe una yapi unayoyafanya? Yale majukumu anayoyafanya wewe kuweza kuyafanya wewe? Au mnazungumza zungumza tu pasi na kujua? Ni wajibu wako mwanamke kumuombea mumeo kupata mafanikio. Akifanikiwa yeye, wewe umefanikiwa. Jamani, ombeeni waume zenu. Maadui ni wengi. Wewe unajua mumeo wako anachukiwa na wangapi? Wewe unajua vita mumeo anayopigwa kwa kazini kwake unaijua? Majirani wewe unajua namna ambavyo wanavyomshughulikia? Au wachawi unadhani wanamuacha? Haya hayo majini, mashetani na mizimu unadhani imemuacha? Sasa kama wewe mwanamke tu unakaa kizembezembe umuombei mumeo. Oh, bwana aka mwanaume mvivu. Sijui mwanaume huyu bwana ukoo wake umelaaniwa. Haya wewe ile laana waivunjaje? Ulipokubali kuolewa ulikubali nini? Unapoingia Na mtu kwenye ndoa, basi jua ni jukumu lako wewe kila siku kumlilia Mwenyezi Mungu. Unasema wewe Mwenyezi Mungu bwana, mimi mume wangu nimeshaona yeye ni wa kufanikiwa, hivyo naomba apate mafanikio. Unamdai Mwenyezi Mungu kwa kumuomba na kumuombea mumeo, sio? Unanielewa? Haya, kwenye hili huwa tunajuaga tu kulalamika, tunajuaga tu kulialia, tunajuaga tu kupeleka mashtaka kwa wakwe zetu, tunajuaga tu kupeleka mashtaka kwa wazazi wetu. Huwa unamuombea mumeo ashinde majaribu. Wewe lini ukakaa, Mwenyezi Mungu, mume wangu asimtamani mwanamke mwingine isipokuwa mimi, asije kaanguka. Lini umemuombea mumeo? Matokeo yake kila wakati anaanguka tu, anaanguka tu kwenye dimbwi la uzinifu, anaanguka tu. Haka ukiulizwa akichelewa, mbona unanukia marashi? Hii perfume sio yako. Mbona kuna alama ya lipstick kwenye shati lako? Lini ukamuombea hizo lipstick zisipate kumbusu? Ni wajibu wako mwanamke kumuombea mumeo ayashinde majaribu. Yule ni binadamu na anakula anashiba. Siku zote mtu akila lazima anataka kutoa, kwa sababu kinachoingia lazima kitoke. Haya sasa anavitoaje? Na vikimzidi je, wakati wewe uko mbali? Lakini ukamuombea huyu mtu aka wala hayambani akiwa njiani, mpaka anapofika nyumbani ndio anasikia anataka kuvitoa. Kwa hiyo anakupa mahali salama. Jamani, waombeeni waume zenu wayashinde majaribu, vishawishi ni vingi. Haya, wewe kutana bosi mama, secretary kaenda kukivaa kisketi, mapaja yote yako nje mama, kifuani hapa nyonyo kalinyanyua juu, nakwambia yule bwana akiona kifua. Huko makazini wa wafanyakazi wenzake mama, kila mtu na viguo vyake mama. Na unakutana na watoto mama, nakwambia mashallah, Mwenyezi Mungu kaumba, ameumba kwa utulivu, tena aliumba siku ya Jumamosi na Jumapili. Wameumbika kuliko hata wewe mke uko nyumbani. Haya, akavae na zile nguo zake, huyo mumeo hajaingia kwenye majaribu. Lakini kama unamuombea haka anaona vitu vya kawaida tu. Tena ndio kwanza akiona atasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wana wala hamtizami. Lakini kwa kuwa umuombei mumeo kashinda majaribu saa ngapi? Akiona mimate yamtoka nakwambia. Maana wengine pia wanakwenda kimikakati, wanafanya kazi na kazi nyingine kwenye miili ya watu. Haya, we lini umemwombea mumeo? Lini? Haya. Je, ulishawahi kumuombea mumeo kuhusiana na marafiki zake? Wale ambao wanakuwa nao? Maana sawa umemuombea, lakini kumbe marafiki zake ndio chanzo cha yeye kufanya vitu vya ajabu. Ushawahi kuomba? Ushawahi kuomba kuhusiana na mahusiano yako wewe na mumeo? Au wewe ndio kila siku Mwenyezi Mungu naomba unijalie, akujalie wewe tu, lakini mumeo asijaliwe. Ulishaombea mahusiano yako? Sikiliza. Sikiliza nikwambie kitu. Hiyo ndoa ni ya kwako. Huyo mume ni wa kwako. Ukimkataa wenzako wanamchukua. Ukimsusa wenzako wanamchukua, na wako tayari kwa ajili ya kumuombea hayo yote ili awe vizuri. Mwanamke mwenye akili atayafanyia kazi alilomwambia. Lakini pia washasema mwanamke mpumbavu ivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Mimi nishakupa silaha hizo. Kazi kwako. Ingia vitani, pambana. Sijui unanielewa? Naam, nimemaliza.